Jana kwa mara ya kwanza katika historia ya kutumia uwanja ule wa Taifa, kufika saa 9 uwanja ulikuwa umejaa kabisa. Tena naogopa kusema hata idadi yenyewe kwa sababu tunaweza tukapewa adhabu na wenzetu wa FIFA, lakini kumejaa, tukaacha nafasi kidogo tu kwa ajili ya kuachia kupumua ule uwanja, lakini ni rekodi ambayo haitakuja kuvunjwa. Kwa hiyo nitumie nafasi kusema Watanzania tunawashukuru sana tena sana kwa kuitikia wito wetu wa kuja kuishangilia timu ya taifa. Na vile vile kazi walifanya mle ndani ilikuwa kazi ya ajabu sana, kutoka mwanzo mpaka mwisho. Tuliongeza hata chumvi, maana hata wakati wanaingia tukufanya mazoezi kunyosha viungo tulishangilia. Kwa hiyo hiyo ni kazi nzuri kwa kwetu, kwa wachezaji wa 12 wa kweli katika huu mchezo wa jana. Lakini vile vile mimi kwa sababu naongoza hii wizara inayosimamia michezo, ni waombe radhi wa Tanzania waliomiminika uwanja wa Taifa wakakosa nafasi ndani, kabidi kubaki nje. Lakini baadhi yao wengine wakataka kuvunja na milango, wakakumbana nguvu kidogo ya dola, polisi, kwa sababu huwezi kufanya hivyo kuharibu mali. Na baada ya wiki mbili tu tuna michezo mingine ya kimataifa inakuja hapo hapo Dar es Salaam. Sasa na mimi niwaombe radhi kwamba tulishindwa kujua kwamba kunaweza kutokea mwitikio mkubwa wa wingi wa watu mara mbili ya uwezo wa uwanja wa Taifa. Siku zijazo nimejifunza tutauandaa uwanja wa Uhuru vile vile kuweka screens kubwa ili watu wengine waweze kukaa kule ambao wame overflow, wameongezeka kwa. Na baada ya kusema hayo, niwashukuru sana vile vile vijana wetu wa Taifa Stars kwa kazi kubwa walioifanya jana. Walicheza soka lile la kuridhisha. Mimi nimefurahi hata mkuu wetu wa nchi alikuwa anaangalia akiwa Ikulu, moyo nayo kimdunda, kwa sababu tatizo kubwa hapa ni kwamba alikuwa ameahidi kwamba mimi nitakuja uwanja wa Taifa, lakini sisi wenyewe tukamwangusha. Tulimwahidi tutawafunga Lesotho, tukafungwa. Ikamvunja moyo mkuu wa nchi kwamba sasa vijana wangu vipi? Lakini vijana jana wamesema hapa tunapigana kurejesha heshima Tanzania na vile vile kurejesha imani ya mkuu wetu wa nchi ambaye anapenda sana michezo. Kwa hiyo jana walicheza mchezo mzuri sana. Akina Okwi ya Uganda utafikiri walikuwa hawamo uwanja, hawapo uwanjani. Kwa hiyo kwa kweli mchezo ulikuwa hali ya juu, na uangalie mpaka tuna kipenga cha mwisho bado vijana walikuwa na nguvu, ari ya kuendelea kucheza. Sasa tumeshinda jana, tumeingia kwenye hatua ambayo hatujawahi kuingia kwa miaka 39 iliyopita. Ni aibu kubwa kwa nchi yenye mageuzi makubwa yanayoendelea sasa hivi kiuchumi na kijamii, chini ya serikali ya awamu ya 5. Lakini tumekomesha hilo kwamba na sisi tunaingia sasa kwenye fainali za AFCON. Tunakwenda Misri mwezi Juni. Kazi iliyobaki sasa hapa katikati ni mazoezi. Wale wanaocheza mchezo wa kulipwa nchi za nje wacha waondoke, lakini tuwapate mapema kwa ajili ya maandalizi ya timu yetu inapoelekea Misri. Hakuna dawa nyingine, dawa yenyewe ni mazoezi tu. Lakini vile vile tunaandaa, mimi nimesijakaa na wataalamu wangu, lakini yapo mawazo ya kwamba tuandae programu ya kuwafikisha Watanzania Misri kwenda kushangilia. Tutaangalia la kufanya, tafute njia ambayo ni rahisi, kila mtu ambaye ana hamu ya mchezo akaenda akafika kule kuishangilia timu yetu. Tumeshaona faida ya kushangilia ni nini, faida na home ground. Na kule sio nyumbani, lakini at least wakisikia ngoma ngoma za nyumbani vijana watahamasika sana.